Juu yako kwanza.
Ndio.
Mimi tangia nimefika hapa, nimekaa hapa na kutazama kwa jicho la tatu na kutazama juu chini, juu chini, juu chini. Kwa sababu kwa ile homa ambayo ulikuwa imekubana. Yaani iwezekani kio rahisi rahisi tu kweli imepotea tu hivyo umepona ndugu yangu. Ah bwana, tuambiane ukweli ndugu yangu bwana, eh? Umeponea wapi ndugu yangu? Kwa sababu sio kwa kile kibano kile.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe pia sikutegemea kama ndo kwenye hali hii. Nafikiri pia unajua jinsi nilivyobanwa na ile hali. Na kikubwa mno ambacho nimefanya mpaka ni na mzimu wa afya, kuna madada alikuja hapa ni kwangu.
Ndugu yangu ulikamata wachumba. Yaani mimi nakwambia mimi nilijua tu. Alafu inavyoonekana chanzo cha matatizo yako ni hawa dada. Ni wadada tu. Sema kweli.
Hapana.
Haya, niambie umeponea wapi ndugu yangu?
Ukweli siwafahamu.
Hawatoki katika mtaa huu.
Sura zao kwangu ngeni. Ila walikuja wako na mavazi tofauti. Nilijaribu kuwauliza, walisema kwamba alofanya kitendo hiki mimi ni umwe. Ametoka kwenye himaya yao. Hatuna budi kuja kukuponyesha.
Ndugu yangu, sijui kama tuletea malaika hapa mtaani mpaka mtaa ukaona neema tena malaika mtaa ukaona ng'ang'a. Unajua ndugu yangu, mimi najiuliza wewe unaponaje ponaje? Lakini vile vile katika huu mtaa unajua kuna mtoto ambaye yani huyu mtoto ndo changamoto kabisa. Yaani matatizo yakitokea tu utajua lazima ni yeye. Hata mimi ngajua muda mwingine anaanza akakupiga kipaipai, muda mwingine akili yake ikikaa sawa anaanza akakufanya matatizo yamfanyaje yakaisha. Sasa hebu niambie ndugu yangu, hawa dada wapo nao usema wewe huu mtaa hujai kuona hapa mtaani kweli? Au ndugu yangu wewe umeenda enda eh? Umeenda. Umeenda kwa mama usaidia cheketu cheketu.
Hapana. Nikwambie kitu kimoja. Mimi Mungu bwana, hilo swala mambo ya kishirikina. Mimi sifuatilii kabisa. Hata wazazi wangu pia walikuwa mbali sana ya mambo. Ila nashukuru tu wale baada ya kufikia hapo wale wasichana waliweza kufanya maajabu yao.
Kweli?
Ndio mara ya kwanza kuwaona katika macho yangu.
Halo. Eh? Mwenyekiti kazidiwa? Nakuja ndugu yangu, nakuja sasa hivi, nakuja. Nisikize mimi ndugu yangu, mimi nakuja sasa hivi, nakuja kukusaidia, usijali, nakuja sasa hivi. Ndugu yangu, sikuangushi. Sawa. Haya haya kaka, haya kaka, hima hima, nakuja ndugu yangu, tafadhali.
Samahani. Hebu ngoja kidogo. Wewe unataka kuniambia mwenyekiti yupo?
Ndugu yangu, sikiza kitu kimoja, ilikuwa ni siri tu. Lakini mwenyekiti yupo. Mimi niliambiwa nifanyeje? Nilihifadhi kifuani. Ndugu yangu, sikiza. Twende. Twende. Twende hatuna ndogo. Poteza poteza hapa.
Najua mnanifuatilia. Mnataka nini kwangu?
Tumekuja kukupa nguvu ili utumie vizuri amana yako.
Taaminije?
Sasa nadhani mtoto ameshaweza kuitumia Amana.
Ndiyo mkuu.
Na anaweza kuwa msaada sana kwa binadamu na watu wengine. Kitu ambacho kimetuleta tayari tumeshakimaliza. Sasa inapaswa turudi tulikotoka.
Sawa mkuu.
Jero ndugu yangu bwana niko. Baba hali yake mbaya.
Kwani kimemsibu kitu gani tena kingine jamani?
Ni ugonjwa wake ule ule ndugu yangu.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa tufanye hima hima tumpeleke hospitali au sio ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Eh, hapa cha msingi cha kufanya tumpeleke hospitali au vipi? Toba, mama wewe imani. Nimekukalia. Tulia.
Msiniogope. Mimi ni Latifa mpya. Na msisumbuke kwenda kwa huyo ambaye mnamfuata. Kashafariki.
Eh?
Hivyo basi naweza kuwasaidia.
Eh?
Latifa, nenda kawasaidie.